Binadamu, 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 binadamu. Kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke mpenzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I know. Binadamu, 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 binadamu,
Walau. Hivi ulienda wapi? Mbona ulikuwa huonekani siku tatu nzima hujarudi nyumbani hata simu hujapika? Ulikuwa wapi?
Acha tu. Nilikuwa na mpenzi wangu la kwanza. Shana.
Ndio sipige simu jamani.
Simu yangu tunajua ilizima kule, hamna umeme kule, bibi wangu kule hakuna umeme.
Najua unaleta masiala kwenye mambo ya kweli wewe.
Sasa sera gani?
Unaniweka mimi na pressure.
Yaani dada ungejua palipo nishavuruga kwa vivyo nimekutana naye njiani atakutoa mibisu huko kaja na mibisu bisu atakutuua huko. Hapa nilipo mimi sielewi naanza kuniambia na kutia sawa.
Wapi tena?
Tuko barabarani. Niko na mpenzi wangu Biso. Vivyo katukuta njiani kwa kweli nilitoroka kwake na kisu kikubwa kwa hatari atakuniua hapo. Kumuua Biso pia.
Na atakuwa kweli?
Amshachana naye mshamchana live. Kwa sasa hivi da. Ila najuta ila basi. Hivyo tu. Alikuwa nani?
Bora uachane naye maana naona kabisa mapenzi hamna. Kwa jambo la heri pia. Sema kaka bado anatuzingua jamani.
Sasa sijui atapiga simu lini? Kimya sana.
Odi. Odi. Odi jamani wenye nyumba. Jamani sinapiga hodi amnisikii.
Kwani tulikuita? Si ushakuja kwa karibu kae tu. Maana hata tukuita.
Mnaendeleaje jamani wifi zangu?
Kama unavyotuona.
Jamani. Bora mna kisirani na mimi.
Ulimwomba nani msamaha? Sijui tunaweza uchawi lini sijui. Sina hata muda naye. Ongea na wewe. Mama Mariam, Samaria mwema.
Yako unadharau na kamdomo ndo unanikeraga sana.
Jiangalie wewe demu. Hapa nilipo nishavuruga sije kukutia panga hapa bure.
Sasa umevuruga na bwana zako mimi nanihusu nini? Mimi nanihusu nini?
Kwani alokuita nani? Alokuita nani hapa?
Mimi ni wajibu wangu kuja hapa kwa sababu pia nimeolewa kwenye hii familia.
Mwelewa na nani?
Mlivyonipitisha,
Kuna hata posa kwenu?
mlivyokuja kunifuata kwangu, mlivyonipokea, mkanileta hapa.
Kwa kama tulikufuata tunaweza tukakurudisha.
Afu wewe mtoto wewe.
Bwana nie sitaki kelele.
Subiria hivyo hivyo. Kwa kama umepoka unaweza tukakutoa tu vile vile.
Afu wewe mtoto wewe jiangalie, umesikia? Usinichukulie poa.
Jamani mimi sitaki maneno bwana. Nie wewe. Sitaki makelele hapa. Na ongea kilichokuleta sepe basi.
Naona kumeanza kuchangamka. Na wewe pia mtu mzima wewe usiojielewa.
Kwa mimi sina akili.
Kwa hujijui kama una akili.
Michizi.
Tena kizomwa.
Naona najifutua mwenyewe unavimba sasa kabisa.
Huu upande wangu wa pili ndio huu ulikuwa unijui.
Wewe.
Una ujasiri gani kwanza kuninyosha mimi kidole?
Yaani wewe nikipiga sasa napiga wapi maskini ya Mungu?
Hebu jaribu, jaribu kwanza. Hovyo mtu mzima kisheti na yaweza,
Unayataka?
Dada atatulia.
Unayaweza?
na yaweza babu.
binadamu, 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 binadamu.
Ha? Unachoshtuka ya nini hapa? Kwamba unaona ajabu kutuona sisi hapa?
Ina maana hajategemea kutuona kama tutakuja hapa.
Alafu kikubwa zaidi apokee simu, si dharau hizi.
Tatizo nini kaka? Kwa nini upokei simu?
Ni kweli simu zenu naziona, Ila hizi siku mbili tatu hizi ndugu zangu, simu yangu ilikuwa na matatizo ya maiki. Kwa hiyo hata kama nikipokea tusingeweza kusikilizana. Na kingine nilikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo ndio maana nilikuwa busy sana.
Kupatia pesa kwa muda unaohitaji. Na sisi muda wetu wa kupatia pesa yetu umefika. La sivyo tunachukua hii nyumba.
Ni kweli kama nilivyowaambia kwamba nilikuwa na matatizo ya kifamilia, na hata kama mkisema mchukue nyumba, mimi nitaenda kuishi wapi? Hebu kuweni na huruma kidogo.
Eh bwana, tusipotezeane muda. Kikubwa mkataba wetu tunaufahamu vizuri sana. Kwa hiyo tunachohitaji hapa usaini, tubebe mali yako.
Hebu mpe saini bwana, tumalize haraka haraka twende, tuna kazi nyingi za kufanya.
Na tulivyokadiria nyumba yako pamoja na vitu vyote vilivyo ndani yake ndio thamani ya pesa yetu. Tusipotezeane muda kaka, na mambo mengi ya kufanya.
Lakini mngenipa hata nafasi siku mbili kujitetea.
Kaka tafadhali tunaomba usaini tu ufanyie haraka haraka, tuna mambo mengi ya kufanya, tunasubiriwa.
Binadamu, binadamu,
Kazi ni nyingi.
binadamu,
Wewe. Wewe mbona mtundu sana, babako atakuja kupige. Masikio marefu kama ya mama yako aliyokukimbia. Ah, lakini nimeharibu mjukuu wangu, nyamaza. Unasikia? Nyamaza eh? Baba yako mkali, nyamaza, tulia mjukuu wangu. Angalia wewe. Unaumwa mafua? Oh, mjukuu wangu, mtoto wangu wa mwisho.
Mama,
Oh mwanangu.
nimepigiwa simu sasa hivi, nimeambiwa kaka amedondoka huko.
Uh-huh.
Sijua.
Anaumwa?
Ndo sijajua, ndo nataka niwahi pale nyumbani.
Aya, nenda mwanangu.
Tia kana mjukuu wako basi hapo.
Aya.
Ngoja niwahi, nakuja sasa hivi eh.
Aya. Hehe.
binadamu, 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 binadamu,
Hello.
Halo.
Mambo.
Poa, habari ya saizi?
Salama, naongea na nani?
Amani, naongea na ndugu wa Cosmas Ndengo.
Ya, ni mimi ndio.
Okay, unaongea na Nancy kutoka hospitali ya Sizwan. Jana mchana mida ya saa 8 tumepata taarifa ya ajali ya ndugu yetu Cosmas Ndengo.
Ajali?
Tunasikitika kuambieni kwamba hatuko naye tena na mwili wake tuko nao katika hospitali yetu ya Sizwan. Hivyo tumewapa taarifa ili mje kufanya taratibu wa kuchukua mwili wenu. Halo? Halo?
Mimi nitakuwa mgeni wa nani kwenye hii dunia jamani? Mume wangu amefariki mimi. Ah, wifi mume wangu.
Toka hapa wewe, ndio uliomuua kaka yetu wewe.
Kwa nini kaja tusikie taarifa ya msiba mchawi mkubwa? Kwanza uondoke hapa malaya wewe.
Wewe ndio mchawi wetu wewe. Hebu toka hapa kwanza, nikuona nasikia hasira. Toka hapa.
Jamani, tena wapi mimi mume wangu? Jamani, nini moyo wangu?
Tutaishije sisi? Mama hatuna, baba hatuna.
Mimi nitaishi na nani jamani? Mume wangu nilikuwa nampenda.
Tulikuwa tunamwelemea naye kafariki.
Kasi umeondoka mimi jamani.
Mwenyezi Mungu anatupa mitihani sisi.
Wifi wangu jamani, wifi.
Mungu wangu wewe. Mungu wewe, mimi nimekosa nini jamani? Nitakuwa mgeni wa nani jamani, mume wangu?
binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi Visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto.
Kaka andika.
I no no no
Vipi huyu anatuchelewesha?
ni changamoto.
Tuna kazi kibao hapa za kufanya.
Nifanyaje?
Andika jina lako hapa. Andika hapa.
Hivi anauliza fanyaje kwani kwenye mkataba alikuwa yani haelewi.
Maelekezo haya hapa, soma maelekezo haya hapa.
Tafadhali hebu fanya haraka, tufanyie haraka haraka.
Ulivyokuwa unakopa pesa.
Yaani alikuwa anakopa kirahisi tu kulipa sasa. Si watu wakoje jamani?
Malizia hapa. Hili ni funzo, ukawaambie na wenzio ambao wanakopa mikopo alafu hawafanyi kitu cha maana.
Lakini
Asante na kwaheri.
wewe afisa mikopo nini tena kijamani?
Binadamu, binadamu,
Tenda kuishi wapi mimi tena?
binadamu,
Niliyoyawaza ndio yale yametokea.
binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu,
Mama.
Oh mwanangu.
binadamu,
Kaka ndo huyu hapa.
He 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 he.
binadamu,
Jamani, hebu kaa hapa. He? Mwanangu amekuwa hivi.
binadamu,
He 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 he.
Shika kwanza hii mizigo iweke huko.
Pokee kwanza.
Ha? Hebu mweke hapa.
binadamu,
Mweke hapa, mweke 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 mwanangu.
binadamu,
Mweke mwanangu. Mweke mwanangu. Mweke mwanangu.
binadamu,
Mbeleko yangu.
Hebu leta hiyo kanga hii.
Mbeleko yangu.
Vitandike kanga kwa nyuma hapo tumlaze.
Eh? Mlaze, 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 mlaze. Oh, mtoto wangu. Ha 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 ha. Eh, hoi, mtoto wangu. Hebu mpepe, mpepe kidogo. Kachote maji ya kisima mulete.
binadamu, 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 binadamu.
Hivi ninachokiona ni macho yangu au naota? Hivyo mwanamke, siku ya tatu sikuoni nyumbani, kumbe upo na huyu shenzi mwenzio. Wewe mbwa, nilikuambiaje kuhusu mwanamke? Naongea na wewe, nilikuambiaje kuhusu mwanamke? Sasa leo ama zangu ama zako.
Wewe tulia, tulia, hebu tulia basi. Tulia, tulia, tulia bana, tulia basi. Ah. Nini sasa? Ndo nini sasa? Kama mtoto. Sasa ndo nini unachokifanya?
Hivi uko sawa kweli wewe mwanamke?
Ndio niko sawa ndio. Hebu tulia basi. Nini kwani? Basi niwe mimi, sasa kuwa niwe mimi. Niwe basi kama una uwezo huo.
Kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.
Haya hapa mama.
Oho mwanangu. Asante. Ya kisima kweli au ya bomba?
Haya mama ya kisima.
Kama ya kisima sawa, kama ya bomba nakauka.
Ni ya kisima haya.
Oho.
Eh.
Selo mayo ndabalagila selelo. Aha. Selelo mayo. Mamizi mugiswe. Mwana wenu ya pile. Eh? Mizimu. Mwize hena muyanda gwane. Oh. Yep. Yep. Mwana mwenu huyo. Eh. Basi, mnyanyueni. Tayari kapona. Mnyanyua taratibu mwanangu. Taratibu jamani, mtamvunja. We baba we, mrudishe mkono vizuri. Wa ulokuja.
Nimweke huko.
Umuweke vizuri, simvunje mtoto wangu.
Haina shida mama.
Haya.
Sasa mama, ngoja tumpeleke mgonjwa ndani kwanza.
Ehe. Mpeleke lakini taratibu jamani.
Haya.
Tena tumbo langu linacheza namna linatetemeka la uzazi.
Tunajua bi mkubwa.
Haya mama.
Kuzaa kugumu.
Binadamu,
Taratibu, taratibu jamani, jamani, jamani.
binadamu, binadamu, binadamu. Ni kama kijana, nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke, penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Binadamu, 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 binadamu.
Hebu tulia kwanza. Mbona kwa hivyo kama mtoto? Sasa nisikilize. Sipo kwako siku tatu sasa hivi, si unasema? Ndio kwanza mara mwisho swali nipige. Kisa ya huyu. Kingine, sijai kukupenda hata siku moja. Kwako nilikupa tu kwa sababu hizo pesa zako unazoringishia nazo mtaani. Ila ukweli ni kwamba sijui kukupenda na sina ndoto kama naweza kukupenda. Mimi nampenda huyu. Na usema nikuta naye na wewe na utaniacha naye na nitabaki naye. Unaelewa? Wewe cha kufanya samani tu kwa kukupotezea muda wako. Na asante kwa ulivyonisaidia.
Okay, sawa. Nashukuru kwa kunipotezea muda wangu. Nadhani unaelewa kuwa nilikuwa nakupenda kiasi gani na nimepoteza vitu vingi sana kwa ajili yako. Ila yote na yote, mapenzi hayalazimishwi. Kama umeona hapo ndo sehemu sahihi, Basi siwezi kuforce mimi mapenzi, ila ulichonifanya leo, maumivu ambayo umenipatia mimi, sitokaa niweze kusahau kamwe katika maisha yangu. Nashukuru sana bro, wewe ni mwanaume mwenzangu, nawatakia maisha mema.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo.
Matajiri na pesa zenu, maskini na mapenzi yetu.
Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo.
Nakupenda mpenzi, eh? Twenzetu, achana naye.
Unafukuza mzazi ni sawa mwanamke mpenzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto.
Mama, kaka hajatoka tu.
Bado.
Anasubiri nini tena huko ndani?
Hey, nimechanganyikiwa mwanangu. Yaani nipo hapa nimevurugwa. Yaani hata usingizi sipati kabisa.
Lakini mama, Mwenyezi Mungu ana kudra zake.
Eh.
Tumempata kaka, umepitisha matambiko, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Eh.
Anajua kibaya na kizuri.
Lakini mwanangu, kitu kimoja na kusonda kidole cha shoto, na kwambiaje mwanangu, kama unasema na mzazi, chanuo huwezi kuweka kichwani. Mbona watoto wangu nyewe mnakuwa wajinga wajinga kivipi? Hebu toa huko. Toa hilo chanuo tupe huko.
Mama naye.
Kwanza kwa nini unakuwa huna heshima? Eh? Ndio heshima gani mwanangu?
Mama samahani.
Lakini watoto wangu nimeshakutambikeni vizuri, nimemtambika kaka yako hadi wewe. Maana mi watoto wangu nimezaa nyie mko hawa wawili madume tupu. Unaona? Kaka yako baba mwingine, mama ndo mimi. Na wewe baba mwingine, mama yako ndo mimi. Naomba tafadhali tuzingatiane watoto wangu.
Mdogo wangu Omari, najua nimekukosea mengi sana, na pia eti kama ningekusikiliza tangia awali haya yote yasingetokea.
Naam kaka.
Ulinifuata mara kadhaa kuja kunionyesha njia iliyokuwa sahihi, lakini nikashindwa kukusikiliza. Kwa hiyo pia nashukuru kwa yote ulionifanyia, kwa wema wako. Ila mama,
Oh mwanangu.
japokuwa mmenisaidia, mimi nashukuru mmenipokea vizuri, mmenipa tiba vizuri, ila bila kuficha, kwa sasa hivi mimi nafasi ya kuishi mjini tena sina. Kwa hiyo namaanisha mimi hapa kesho nasafiri,
Aya, unakwenda sehemu gani?
naelekea mkoani Lindi, naenda kuangalia shamba langu la mananasi.
Sasa sikiliza mtoto wangu nikwambie. Kule unakokwenda siwezi nikakuacha peke yako, umetoka kwenye tatizo. Nye watoto zangu wote wawili, huyu na wewe, siwezi nikakuacha. Mdogo wako pamoja na mimi na wewe tunakwenda wote. Kama ni shamba la nanasi tuko wote, kama shamba la mihogo tuko wote. Siwezi nikakuacha peke yako. Je, umeenda peke yako, umeenda kuchukua hatua ya kujizuru, mimi nitakujuaje?
Sikiliza mama. Umesikia mama?
Mwanangu.
Kwa jinsi kaka hali yake bado haijatengemaa vizuri. Sawa?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo sasa, mimi kama mimi sitaruhusu huyu bwana atoke hapa. Nyumba ninayo hii hapa, na kama ni mishemishe zake atafanyia hapa. Mimi na yeye tukuangalie wewe.
Ndiyo sana.
Kwa hiyo kaka, huo mpango wa kusema sijui utaenda wapi utaenda wapi huo haupo. Wewe utaishi hapa, nyumba ninayo kubwa, mabanda ya uani huko yapo, nyumba kubwa hii, utachagua mwenyewe sehemu ya kuishi. Sijui umenielewa kakaangu?
Omari, mimi nimekusikia na nashukuru kwa yote kwa wema wako ulionipatia, na nilichukua maamuzi haya ya kwenda kijijini kwa sababu nilikuwa na hofia nitawapa mzigo hapa nyumbani. Ila kwa kuwa umeamua niendelee kubaki hapa hapa, basi mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo wa imani. Mama, mimi nashukuru sana kwa kunibariki na kunisamehe yote.
Oh mwanangu. Oh. Oh, mbeleko yangu. Makungu ya kimwe na kikeni. Mwanangu, watoto wangu wote mkae salama usalimini. Na nyanyua mikono juu mpaka kwa Mungu, uwalinde familia yangu hii na mjukuu wangu huu.
Binadamu,
Baba yangu.
binadamu, binadamu.
Watoto wangu. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie watoto wangu hawa kama jinsi mlivyotuona, watoto wangu wawili na mjukuu mmoja.
Kama kijana nina vitu vingi na msongo, atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo.
Baba yangu, nyanyuka uingie ndani. Baba yangu, mnyanyue mtoto, nyanyuka uingie ndani.
Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke, penzi la mchongo.
Hey. Ha?
I know, no, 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 mapenzi ni changamoto.
Mbeleko yangu, mbeleko yangu, mbeleko yangu.
Kama kipofu kuona kwake ni ndoto.
Ha. Aha.
I know, no, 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 ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu, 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 binadamu. Nawaza mengi ningeweza futa haya, najuta, najuta,
Wewe ni nani? Unakuja kwenye nyumba yangu bila taarifa?
Mimi ni binadamu kama wewe tu. Nimekuja kukupa onyo moja tu.
Mguu wa kwako.
Karibu.
Hivi unachukulia ile nyumba yetu sisi ni hosteli au ni chuo cha kulelea watoto yatima?
Una siku ya tatu haupo hapa nyumbani, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Na kwa nini ulimwekea mke wangu sumu? Kwa nini ulimwekea mke wangu?
Yaani kaka unanimwagia maji kwa sababu ya mke wako?
Abadan, abadan. Yaani wewe sio kunipelekesha mimi hata kidogo. Bado mdogo sana kwangu.
Oh. Sasa ninachokuambia sasa hivi, mama yako, mdogo wako, wote naenda kuwatimua. Kwa heri.
Najuta, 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 najuta.
Huwezi kunipa onyo. Wewe ni kama nani? Huwezi kunipangia kazi zangu nazozifanya. Kameondoka. Amekimbia.
Nayopitia mpaka najuta.
Washenzi wakubwa nyie. Mshageuza nyumba yetu kuwa mahakama ya taifa au? Wewe, mbona tujazia nzi hapa nyumbani?
Nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu. Hivi mbona unakuwa na tabia hiyo?
He? Unisubiri mie Yesu?
Kwani matatizo yako yale bado hujasolve mpaka leo?
Nayopitia mpaka najuta.
Ni vile vile unaponiona sina pa kwenda wala nini. Kwa nipo tu mtaani na tanga tanga.
Sasa bwana Bizo, leo nikupe taarifa leo. Alikuja mkeo gengeni. Kuja mkeo gengeni kwangu, akapigiwa simu na mchepuko wake. Kwa masikio yangu nasikia wanakubaliana waende gesti.
Da, ani kingine najifikiria dadangu, ujue hapa ni mjini. Wadada wengi utakuta wanakuja na gia ambayo ya kusema kwamba wana shida, afu utakuta unawasaidia, afu wanakuibia vitu vyako vya ndani. Na mwenyewe pia nilipo ghetto na chumba kimoja tu ambacho nalala mwenyewe. Sasa
Muda huu analishika kende. Huko gesti analishika kende.
Hapa. Wewe mzee, nimekwambia uondoke.
Mtoto hapa unachokoza nyuki, na ukichokoza nyuki atakuuma kweli.
Oya, maisha kweli bora iwe hivyo tu. Sisi tushaongea kimaneno, dakika za mwisho sisi tunaongea kivitendo, umeelewa mzee?
Nayopitia mpaka najuta. Haya mapenzi nimependa maradhi kwa kweli lo, mdomo wazi